Tafadhali Sheikh, karibu Sheikh.
Shukran. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Qur'ani tukufu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na waumini wote baada yao, wapenzi wanaojitahidi kuihami dini ya Allah jalla jalalu katika zama zenye matatizo sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala imam al-anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee yeye aliye imamu wa mitume na manabii, mpenzi wetu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema waliojitahidi kuufikisha ujumbe wake kwa wanadamu wote kwa uaminifu. Tunamuomba Allah jalla jalalu atuweke na sisi katika kundi hilo linalofanana na masahaba wake na wacha Mungu waliokuja baada yao. Baada ya hapo, enyi waheshimiwa wapendwa, leo tuna mlango mpya. Mlango wenyewe ni babu fi taawuni ala albirri wattaqwa. Sawa, tunaona pale tunapoposoma hadithi ya 174 kule tulikotokea.
Nini? Na hii mambo toka ingia tena inakuwa nanikera.
Sawa sawa, mlango wa 21. Naam, babu bustani, mlango wa kushirikiana ala albirri wattaqwa. Maamrisho yako katika aya hizi na hadithi zitakazokuja yatatuelekeza na kutulazimisha tuwe tunashirikiana katika mambo ya kheri, mambo ya wema na uchamungu. Hivyo ndivyo umati wetu huu unasifika hivyo. Qala Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wata'awanu 'ala albirri wattaqwa, aya ya pili katika surat Al-Maida. Wa qala ta'ala, wal 'asri innal insana lafi khusr. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Wao katika aya hii inaonyesha kunyuma kuna maneno mengine ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo wao ni atfu, inaunganisha maneno yaliyopita katika aya hii na haya ambayo imamu amekusudia kutusomesha. Taawanu wa taawanu ala albirri wattaqwa. Na kila mara tunakumbushana kwamba amri zitakazokuwa katika Qur'ani zinamchukua kila Muislamu, mdogo mkubwa, wote wanalazimika kushirikiana. Ushirikiano ni jambo zuri sana katika maisha ya watu, na hasa sisi tukiwa ni jamii, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna umma ulioendelea ila ulishirikiana. Kuna watu wengine walishirikiana hata katika kutenda maovu, basi muhimu washirikiane tu. Wazungu hawa mwaka 1884 na 5 waliigawa Afrika, wakagawa makabila, wakagawa familia, mpaka kuwa watu halaiki kwa halaiki. Walishirikiana wazungu wote, lakini sio kushirikiana kwao kulikuwa ni kuzuri, kwa sababu ni kwenda kudhulumu watu. Hao mnasikia ni Wamarekani, wametoka Uingereza kule, walikuwa ni majambazi. Sasa wakufungwa fungwa, wakaona tutawafunga mpaka lini? Wakaenda kuwamwaga kule, wakawa na ubarbaru, yani tabia mbaya, wakashirikiana katika ubaya. Kwa hiyo hii ndio tofauti yetu sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakatazwa kushirikiana katika mambo mabaya. Aina ya tatu katika kushirikiana, wazungu wamemchukua Myahudi wakampa ardhi
I live on the
mwaka 1948.
Events. The sea rises by.
Mpaka leo mnaona athari za udhalili wa Wapalestina. Lakini Waarabu wa kule Palestina walisahau aya hii au aya hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Jalla Jalaluhu huwasaidia waumini pale wanakuwa kwenye imani, pale wanakuwa kwenye imani ya Uislamu wake. Kwa hiyo unakuta ndugu zao wa Palestina walionewa kwa nguvu za wazungu, na wao wakachangia, kwa sababu wakati huo Syria alikuwa ni Rais Hafidh al-Assad, lakini alikuwa mkomunist. Kwa kuwa hakuwa Muislamu kamili, jina tu limebakia Hafidh al-Assad, lakini itikadi yake haikuwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Alikuwa mkomunisti, mtu wa Russia kabisa. Pembeni yake ilikuwa ni Saddam Hussein, pembeni yake ilikuwa ni Misri, Jamal ibn Nasir alikuwa mkomunisti. Kielekea kidogo marehemu Gaddafi naye alikuwa hivyo hivyo, saa moja moja anataka Uislamu, saa moja moja anakwenda kwenye usosialisti. Kwa hiyo aya inasema tusishirikiane katika uovu, wataawanu ala albirri wattaqwa. Tukiwa na imani hii hatutoshindwa na mtu popote pale, hata tukiwa wachache.
Ni kusubiri tu na kupambana. Ala inna nasra Allahi qarib, hakika ni nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo ndio maana tunafahamu kwa undani haya matamko ya Allah yasileti tu kwamba kushirikiana ni kushirikiana tu. Hapana, tunapata sisi msaada wa Allah pale tunakuwa chini ya amri za Allah na amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, Allah anaendelea kusema tena, bismillahir rahmanir rahim, wal asri. Hii wau ni ya kiapo, waul qasam, na Allah anaapa kwa zama. Hapa kuna wengine wanafasiri wakwambia al-asru ni zama, kama vile wanasema fi asrina hadha, yani katika zama zetu hizi za mwisho wa dunia. Na wale waliokuwa kule mwanzo walikuwa na zama zao, na wakatikati walikuwa na zama zao. Wengine wakasema ni kipindi cha sala ya al-asri. Hapa hakuna ubishi, ikiwa ni kipindi cha sala ya al-asri ni zama, ikiwa ni kipindi cha muda mrefu yote ni zama. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Allah anaapa, na Allah akiapa haapi kwa upuuzi. Lazima kila Muislamu, kila mwenye imani muumini awe makini wakati anasoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala. La fi khusrin, tena sio hasara inayojulikana moja au mbili au tatu, au hasara za namna hii au namna ile. Nakira hapa ni jumla ya matatizo yote, hasara zote. Kwa hiyo hapa amekusanya habari, watu wote, wanadamu wote wako katika hasara, isipokuwa illa alladhina amanu. Yeye mwenyewe ndiye anaweka tofauti, ni watu gani watakuwa katika hasara ya hapa ulimwenguni na akhera, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakawa wanatenda mema. Sio kutenda mema kwa wewe mwenyewe tu, hapana, kutenda mema na wengine, kwa sababu ni kushirikiana katika mambo mengi ya kuendeleza jamii ya Waislamu popote pale tutakapokuwa. Tuko hapa Europe, tusaidiane. Ikiwa sisi hapa Belgium hatuna hata masjid, basi watu wote wa Europe wakusanye msaada watupe. Hivyo tukimaliza Belgium tuende Uingereza, tununue na kule markaz pia, watoto wapate mahala pa kusomea Qur'an na kuhifadhi na kuendeleza ibada zao katika mahala ni pao, kuliko katika majumba ya Wahindi au ya Waturuki au ya Wamoroko ya Algeria kama Ufaransa. Na kama Ufaransa hakuna, hivyo hivyo tuwatafutie na wao msaada. Hivi ndivyo tutakuwa tunaheshimisha hivyo, wataawanu ala albirri wattaqwa. Lakini sisi tuna tabia za kwamba yale ya kule hayatuhusu, sijui mambo ya Belgium hayatuhusu, mambo ya Sweden hayatuhusu, mambo ya wapi hayatuhusu. Hapana, madamu tumejaliwa kuwa hapa na hawa watu wote tunaonaga katika misikiti yao, watu wanatoka Spain kuja kuomba msaada hapa, watu wanatoka Holland kuja kuomba msaada hapa, na wa hapa wanakwenda huko vile vile. Kwa hiyo wale watakaofaulu ni wale walioamini imani ya kweli ya kwamba popote tulipo lazima tujenge Uislamu.
Tujenge Waislamu wapya, Waislamu wazima wazuri. Watoto ikifika wakati wa swala hawalazimishwi. Watoto ikifika wakati wa ibada wanachangamkia. Wakishatenda mema katika hali kama hizo, kuna hali ngumu inalazimika kuendelea, kwa sababu hata wakitenda mema wakaamini wakatenda mema, kama hii hali ya watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hizi hali mbili kama hazikupatikana, angalieni vile imani zinashuka, zinashuka sana, kwa sababu watu wengine wanashirikiana katika batili, katika madhambi, na wengine wanaogopa kukatazana maovu. Ah, rafiki yangu asikasiriki, dadangu asikasiriki, mamangu asikasiriki, babangu asikasiriki. Haya hayamo katika dini. Wewe muhimu ni kumzungumza tu kwa maneno mazuri, maneno mazuri, mzee au kijana, na angalia hapo sipo bwana. Ikiwa tumeshajua kwamba ikiwa hatukutenda mema, hatukuamini na tukatenda mema, kisha tukaamrishana haki, tukahusiana ukweli, kisha tukahusiana subira. Maanake ibada ziko na nguvu sana katika ulimwengu wa leo. Ibada zimekuwa nzito kwa watu wengi kwa sababu ulimwengu umefunguka sana, ulimwengu umefunguka sana. Yaani hivi ukimfufua mtu wa sahaba au baada ya masahaba karne tatu tu tano kabla yetu hivi mbili tatu, tuna ajabu ulimwengu gani huu? Sasa tuna mambo walikuwa hawajapata. Ardhi yetu imekuwa kitu kidogo tu, yani unamwona mtu yuko Afrika, mnaongea mnamaliza. Kwa hiyo mkiwa mtataka kutenda mema, mtayamaliza kwenye muda ule, na kama watu watataka kutenda maovu pia wanaumaliza ule uovu wao pale. Imekuwa ni rahisi kutenda wema na rahisi pia kutenda maovu. Subra, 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 haki na subra. Kama hatujafanya hivyo, kwa kweli hatutofaulu. Subra na haki, subira katika kunasihi watu. Qala al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kalama ma'nah inna an-nasa au aktharahum fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura. Anasema watu, Allah mrehemu imamu huyu, watu wameghafilika au watu wengi wameghafilika, wamepumbazika katika kuifahamu kwa ndani sura hii. Akasema tena katika maneno mengine, lau lam yanzilillahu ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa hadhihi surata lakafathum. Yani anasema lau kama Allah asingeteremsha Qur'ani nyingine tena ila hizi aya al-asr, kwa maana nzito zilizomo ndani. Kwanza kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa walioamini. Shahada za imani zimo ndani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio imani, nguzo ya kwanza imo hapo. Waamilu salihati, hapa matendo mema, swala ndio baada ya shahada mbili, swala tano faradhi. Pili zakati, tatu zakati.
Nguzo ya tatu iko katika matendo mema hapa, waamilu salihati. Nne, mwezi wa Ramadhani, siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imo humu katika aya hii. Waamilu salihati na hija ambayo tumetoka kushangilia imekwisha. Nguzo ya tano ya Uislamu iko hapa katika waamilu salihati. Sasa kuwa Allah alikwisha kutukamilishia katika aya hii nguzo zetu tano, kumebaki nini? Kumebaki watu wema wawe imara. Usimkubali mtu kusema maneno ya hovyo pembeni yako. Watawasau bilhaqi, usimkubali mtu kusema watu vibaya, uongo, uzandiki, umbea na nini, ukamwacha aseme. Hapana, ukimwacha na wewe unashirikiana naye katika madhambi. Ndio maana mlango unasema ni mlango wa kushirikiana katika mambo ya kheri, mlango wa kushirikiana katika mambo ya kheri na ucha Mungu. Hivyo hivyo watawasau bisabri, wakahusiana kwenye subira. Ukichunguza hapa katika aya hii utakuta Allah ametumia wasia, watawasau, wasia. Hakutumia neno amri, kuamrishana haki na kuamrishana subra, kwa sababu tamko la wasia linakuja ndani yake mapenzi. Hutomuhusia mtu usiyempenda, atajijua huyo kazi yake. Hutomuhusia mtu usiyemthamini, asiyekuthamini. Lazima mpendane, lazima mshirikiane, taawanu katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tawasau, wasia ni kitendo, ni tabia ambazo zinakuwa na maneno mazuri, matamko mazuri, kutendea na wema. Tuseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Maneno ya Allah ni machache sana, lakini yanaweza yakajaza vitabu hapa. Ndio maana Imamu Shafii rahimahullah taala asema, lau kama Allah asingeteremsha katika Qur'ani ila aya hizi tu, kwa uzito wake na undani wake, utamu wake, uzuri wake, inatupatia picha ya kwanza kama mwanadamu katika hasara. Hili maana yake nini? Maana yake mtu wa leo huwa anajihisi
Sijapewa link ya hii private meeting anasikia.
Sasa.
kwamba akitenda maovu hatuadhibiwa. Watu wa leo na watu wengine wako hivyo. Bana, kijana mmoja namwambia, kwa nini mnashiriki mambo ya kuwaangamiza watu katika mambo ya haramu usiku na mchana? Eti tutatawadha tu, tunajua udhu unaondoa dhambi. Yani sukhria, istiza, yani kuchezea shere Qur'ani kama hamna ndani yake hasara katika kushirikiana na watu katika madhambi. Yani watu wamefikia kujipa wao wenyewe fatwa kwamba hakuna shida, wakienda kuruka hiyo majoka usiku, wanawake kwa wanamume haramu, wamevaa wako uchi, wengine wamekaa na makope za kiajabu ajabu, wengine wana kucha za kishaitani shaitani. Yani unakuta watoto wa Kiislamu wametushinda, la haula wala quwwata illa billah. Lakini hawa hawa wanataraji pepo, sijui wanaitaraji vipi. Innal insana lafi khusr, Na hapa Allah hakumsema hakika mtenda maovu, hakika mtenda mabaya, hakika Muislamu, hakika kafiri, hakika mwanadamu tu kwa jumla ni mtu wa matatizo. Mwanadamu kiumbe wa matatizo. Allah aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah aliwaambia malaika peponi kwamba hajamuumba Adam, lakini anataka kuumba kiumbe atakachokifanya kuwa ni khalifa wake hapa ardhini, wakati wote wako peponi. Wale malaika wakashtuka, hawakuwa wanamkataza Allah kufanya anavyotaka, yeye ndio faalu lima yuridu, anafanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati mwingine unakuta kuna starehe Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa wala si mkakamavu kwamba ninavyotaka ndivyo naweza kufanya, lakini wakati mwingine anaongea na viumbe vyake alafu anavisikiliza vina upeo gani wa kujiwaza na kujifikiri. Na ndio maana akawaambia wao waliposema tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Pengine kabla ya wanadamu, kabla baba yetu Adam, kulikuwa viumbe wengine hapa, kama historia zinavyosema, walikuwa ni majini, wakafanya maovu makubwa sana, wakachomwa na kila kitu na nini. Allah kwa kuwa anaumba anavyotaka, khalaqul lima yasha, khaliqu kulli shay, anaumba anavyotaka, anaumba kila kitu. Akataka ajaribu na mwanadamu. Malaika wamesema utaumba kiumbe atakwenda ardhini kumwaga damu, aweke uharibifu huko. Lakini Allah alimuumba mwanadamu na hali mbili. Hali ya kwanza anaweza kuwa mwema, au hali ya pili akawa mtu muovu. Lakini kwa upande wa wanadamu Allah akawajalia maumbile ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine wamesilimu karne na karne, hakuna matatizo katika ibada, na wengine bado wabishi. Kwa hiyo wal asri innal insana lafi khusri, tusisahau haya. Hii sura tuihifadhi, najua wengi tumeihifadhi, lakini tujue na maana yake kwa ndani. Kila ukisoma usikie haya ninayo kuzungumzia, kukupanulia, ili uone kwamba ni sura ndogo, lakini ina nguzo za Uislamu, ina mambo yote ya Kiislamu yanayohitajika kwa Muislamu, tabia nzuri na maneno mazuri. Wote wanafaa kushirikiana katika mambo ya wema na mambo ya uchamungu. Hadithi ya 177 inasemaje? Wa an Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza waman khalafa ghaziya fi ahlihi bikhairin faqad ghaza. Muttafaqun alayhi. Abu Abdurrahmani Zaid ibn Khalid radhiallahu anhu, katika kabila la Juhani, makabila ya pale pale Jazira la Arabia, yani kabla ya Wasaudi, Allah muiradhi, Alisema kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alisema, man jahaza ghazian faqad ghaza, atakayemsaidia mtu kumpa uwezo kama ni pesa kipandwa na nini kwenda fisabilillahi faqad ghaza, katika njia ya Allah, naye pia ameshashiriki vita, hata kama atakuwa ni mgonjwa au kilema au nini, hakuweza kushiriki, lakini madam amemsaidia mtu kwenda kupambana fi sabilillahi, mtu sasa asema faqad ghaza, tayari amekwisha shiriki, manake na thawabu za ghazwa anazipata. Waman khalafa ghazia fi ahlihi bikhairin faqad ghaza, na yeyote yule atakaye enda nyumbani kwa mtu amekwenda kupambana fi sabilillahi, akaweka watu wa kusaidia uwezo wa kusaidia familia yake wakati yuko kwenye mapambano fi sabilillahi, basi pia naye ameshiriki mapambano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni sahihi namba moja, kumesahihishwa na wazee wetu maimamu wetu wawili Al-Bukhari na Muslim. Sasa kwa undani kidogo, leo ulimwengu umebadilika. Hii hadithi inatumika kwa leo kwa namna gani? Leo inatumika kwamba utakaposikia watu au mtu anajitahidi kwenda kufundisha dini ya Allah, ukamsaidia safari yake, uwezo wake, pengine na nyumbani kwake ukaacha riziki fisabilillahi, manake kwenda kulingania watu ili wasilimu, au wengine imani zimeshuka ili imani zipande. Hiyo nayo ndio fisabilillahi inayodumu mpaka yaumul qiyama. Haya nimeyaona katika waduati wa namna mbili. Kuna waduati wamesoma dini ya Uislamu peke yao peke yake, na wengine wamesoma Uislamu na Ukristo. Mfano, wale watu wanasilimisha watu wengi, na wale wanaosilimia katika mikono yao wale wanapata kheri nyingi, lakini kila siku utasikia wanaomba misaada misikitini. Jamani, sisi tunakwenda vijijini, lakini hatukuacha riski nyumbani. Kwa hiyo unakuta kuna masikitiko, mtu kajitolea kwenda kuamrisha mema, kukataza maovu, halafu hana msaada nyumbani. Na sisi hapa Ulaya tunajifikiri namna gani tunapanga baadhi ya mambo kwenda nyumba kwa nyumba, kwa sababu ukiwangoja msikitini hawaji, ukiwangoja masjidi hawaji. Watu Waislamu wa leo hapa Ulaya wengi wao wanakwenda kwenye maholi tu kwenda kusikiliza yale watakayosema tena. Na siku hizi watu wamekwisha changanya changanya mambo, mawaidha ya ndoa hayana wa kuyasikiliza, nasaha za ndoa kwa wale walioana na wale walishaoana na wale watakaoana hawana wakati wa kuyasikiliza, bali wamekuja tu kwa muda kidogo ndoa, kisha wote wanatoka kwenda kuvaa uchi. Kama sio kuvaa uchi, hasa wakina mama, basi hata kukiwa baridi kali hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hasa watoto wakiona vile wamama zao wamekwenda vifua wazi, migongo wazi, makwapa, ha? Kanzu zimepasuka mashariki na magharibi, zinaoneana. Wewe mtoto wako mwanamke utakuwa umemfunza nini? Na vile utakavyofanya akikuigiza wewe na yeye katika adhabu, kwa sababu wewe umemkokotea katika adhabu. Akina mama mujitahidi na akina baba mujitahidi, msikubali wanawake kukushindeni nguvu wala wanamume kukushindeni nguvu wala ndugu zenu wawashinde nguvu, kwa sababu ikiwa kama hatukujenga jamii nzuri, basi yaumul qiyamati tutafikia wapi? Tutafikia wapi jamani? Kwa hiyo hadithi hizi zinatulazimika kusisimka na kuchukua maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu vijana wanakufa. Juzi juzi tumezika kijana wa miaka kama ni mingi ni 30 labda, alikuwa akivaa, unaona amevaa kiujana kabisa, kofia sijui nini na nini, vitu vya ujana ujana, lakini kisha lala kaburini. Sasa hawa wanaotaka kuendelea na haya, sijui wao wana ahadi na malakul mauti kama lini atapita, labda baada ya miaka 10, 20, sijui au 50, 100. Yote haya ni matamko mazuri, tuhusiane nayo, tuhusiane, tuambiane, dada zangu, kaka zangu, mabinti na wababa na mama, tusiachii, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji, kila mmoja, na kila mmoja ataulizwa yaum alqiyamati, ulivyovichunga ulivichunga vipi? Kwa sababu utakuwa mwenyewe ni shahidi wa makosa yako na upuuzi wako. We ni jitahidi kabisa, usikubaliani nyumbani mwako kuingia haramu za muziki, za mapicha, za nini. Watoto wadogo nyang'anyeni simu wakati wa kulala, nyang'anyeni simu, kwa sababu watoto wanapelekwa hovyo hovyo na ulimwengu wa leo. Hadi kesho ndio uwapatie tena hizo simu. So wengine wanajifunika blanketi huko, wanadhani wamelala, kumbe hawakulala. Kesho mwanafunzi, mtoto anashindwa masomo, kesho kutwa unamwona ameshakuwa na akili chafu, tabia mbaya. Mbona mimi sikuwahi kumwona? Ndivyo ilivyo leo, maovu yanafanyika nyumbani kwa kuyaona na kuyasikiliza. Wewe unamnunulia simu, nadhani kwamba mimi tutawasiliana naye tu. Okay, sio vibaya kuwasiliana naye, lakini chungana naye. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na uwe na subra ya kuchungana naye. Nadhani tunafahamiana mpaka hapa insha Allah taala. Hadithi ya 178 وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا إلى بني لحيان من هذيل فقال لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. الرسول صلى الله عليه وسلم aliwatuma watu, alituma ujumbe, ba'atha ba'than, alituma ujumbe, aliagiza watu kwenda kwenye kabila la Bani Lihyani min Hudhaili. Hawa Bani Lihyani ni Waarabu wa ile ile ardhi ya jazira. Jazira manake peninsula Arabic, yani sio leo Saudia. Saudia ni mambo yalikuja nyuma nyuma, yametokea tokea tu, lakini ni upande wa bahari. Kuna bahari inaitwa Yambo kule, kijiji kinaitwa Yambo. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa akienda katika habari zake za hija au kutaka umra na nini, alikuwa anapenda kufika pale, anatulia kama kilomita 80 kutoka Madina. Sasa ujumbe ulikuwa upi? Kila mmoja katika wanamume wawili atoke mmoja mmoja aende kupigana fi sabilillahi, na mwingine abaki anachunga nyumba ya ndugu yake. Wal ajru bainahuma, na wote wawili watapata ujira wa vita moja fi sabilillah. Rawahu Muslim. Hadithi ya 179. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqiya rakban birrawha faqala man alqawm? Faqala man alqawm? Qalu almuslimun. Faqalu man anta? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Farafa'at ilayhi imra'atun sabiya. Pale pale kulikuwa mwanamke katika wale watu, alikuwa na kitoto kidogo kichanga hivi. Faqalat alihadha hajjun? Qala na'am walaki ajrun. Rawahu Muslim. Ar-Rawha ni ardhi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kupita huko pale pale katika ile eneo la jazira yake, akiwa anataka mambo kama haya, safari za kule na huku, umra au haji au mengine. Na ilikuwa ni kama vile station ya mahala watu wanakwenda kupumzika, kama kuna mtu atakunywa chai au chakula, hapa panaitwa Ar-Rauha. Sasa Mtume sallam akawaambia, huyu ni Abdullah ibn Abbas na anatoa hadithi radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, laqiya rakban. Rakban ni watu wamepanda juu ya vipando vyao, farasi au ngamia. Wapi? Birauhai, nafasi hiyo inaitwa Rauha. Faqala, akawauliza, mani alqaumu, nyinyi ni watu gani? Qalu almuslimuna, sisi ni Waislamu. Ala, na wao wakamuuliza, man anta, na wewe nani? Qala, akajibu Mtume saa sallam, Rasulullah, mjumbe wa Allah. Pale pale watu wa zamani walikuwa wanapenda sana kuwahi fursa, yani isipotei bana. Mama mmoja akainua kitoto chake hivi kidogo, rafaat ilayhi imra'atun sabiya faqalat ali hadha hajjun, na huyu ana hija? Qal, Mtume saa salam akajibu, naam walaki ajrun, ukimpeleka wewe kuhiji naye anapata hija na wewe unapata ujira. Sawa? Aywa. Hadithi ya 180 ambayo ndio ya mwisho katika mlango wetu wa leo. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه، طيبة به نفسه، فيدفعه إلى الذي أمر له bihi ahadul mutasaddiqin, muttafaqun alayhi. Fi riwayati alladhi yu'ta ma umira bihi au yu'ti, alladhi yu'ti ma umira bihi. Unaona matendo mema, hata mtu akiwa amechungishwa mali halafu ikatokea ameambiwa wakija maskini, mafakiri, wa hivi, wahitaji, huyu aliyepewa sanduku au hazina akaombwa awe anawapa watu sawa na namna alivyoamrishwa, akayafanya hivyo, na yeye anayafanya moyo wake radhi kabisa, yani anafurahia, nafsi yake imetulia, imepoa, kwa sababu ni jambo la kheri anafanya. Basi anaitwa au anahesabiwa katika waliotoa sadaka na yeye, japokuwa mali si yake. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, huyu Abu Musa tunamfahamu, Allah mridhie. An Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa nabii wa Allah rahma na amani zimwendee, hakika alisema alkhazin almuslimu, khazinu ni yule mweka amana, khazin khazina, yani kama vile unasema nini leo katika lugha treasure, khazin, trésorier. Alkhazinu almuslim, yule mweka hazina ya alkhazin, mweka hazina muislamu mzuri, alaminu mwaminifu, alladhi yunafidhu ma umira bihi au yanfudhu, lakini sawa ni yunafidhu, fayutihi kamilan muwaffara, yule atakayekuja kuchukua sadaka yake pale kwa kuwa na haki akampa kiukamilifu kamili kabisa. Yani sadaka sio ilikuwa kama ni machungwa 10 ampe 5, kama ilikuwa ni machupa maziwa 10 ampe 2, hapana. Kamilan muwafara, na ametimiza vizuri. Tayibatun bihi au tibatun bihi nafsuhu, na nafsi yake inafurahishwa kuona, inafurahia kuona anatoa msaada ule anawapa watu. Wayadfauhu ila alladhi umira lahu bihi, akatoa zile sadaka kwa wale alioamrisha kuwapa. Hapa anaitwa ahadul mutasaddiqin, huyu ni mmoja katika wale waliotoa sadaka, japokuwa mali si zake, lakini ule uaminifu na mapenzi ya kusaidiana na wale waliokuwa wanyonge, anapanda cheo, anaitwa mutasaddiq na yeye katika wale wanaotoa sadaka. Kwa hiyo hadi hapa hii fi riwaya inazungumza tu huku nyuma baadhi ya maneno yanaweka dhamma kule mwanzo au yanaweka nini, alladhi yu'ti ma umira bihi, anayetoa vile alivyoamrishwa kuvitoa. Kwa riwaya nyingine ndio upokezi mwingine, wadabatu almutasaddiqin bifathi alqaf, mutasaddiq bifathi alqaf ma kasri an-nun, almutasaddiqina. Hapa naona wananichanganya hapa, inakuwa ni nini? Aksuhu ala aljam'i wa kilahuma sahihun, yani ni neno ambalo ukilisema hivi ukisema vile linakuwa halina matatizo, manake mutasaddiqina mutasaddiqain inawekwa fatha au dhamma katika hali za kutaka kuonyesha kwamba lugha mbili zote zinaruhusiwa. Wakilahuma sahihun, ukiweka fatha au kaweka kasra hamna wasiwasi. Barakallahu fikum. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe wenye kufahamu, wenye kuchukua haya na kuyatia katika matendo yao, Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atupe mwisho mwema, atupe haki na subra, na kuwa ibada zote tunazitimiza bila wasiwasi wote. Karibuni.
Naam, karibu Rahma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, Idi Mubarak, vipi hali yako?
Min alaidina wanavyosema Waarabu. Namwomba Allah aturudishe, atupatie idi nyingine.
Ndio ukala pilau yako kuniarifu hata.
Sisi huko tuna matatizo mengine.
Naam.
Ingekuwa Bujumbura labda ingewezekana.
Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu jinsi tumefunga hizi siku 9 alafu tuka yaumul Arafa ikawa Alhamis, alafu laidi ikawa Ijumaa. Kuna wale ambao wamefanya Ijumaa ndio siku ya Arafa na alafu laidi Jumamosi. Ni ipi idi ya sahihi na ipi Arafa ya sahihi ambayo watu wamepatia, na kwa nini pawe ikhtilafu hivi na sio laidi ndogo? Swali langu la kwanza.
Ibada zote ziko na nidhamu. Ikiwa mwezi umeandama unaitwa wa Dhulhijja, pale panapofanyiwa hija wakatangaza, wale ndio wanafuatilia hija mpaka mwisho. Atakaye kwenda kinyume na hivyo atamwambia Allah kwa nini alikwenda katika hali ya upinzani. Kwa sababu mimi sipendeki kuingia katika falsafa nyingi, sijui kuna Arafa moja, Arafa mbili, Arafa tatu, wala mambo kama hayo hayafai. Kuna watu walipewa mtihani wa kupenda kusema sema. Kuna mambo mengine hayafai kusema. Arafa ni moja, iko mahala pamoja, ardhi inajulikana ni pale, pembeni ya Maka. Kwa nini watu wawe wakorofi wawasumbue watu? Na Waislamu ndio maana kila mara ninasema someni dini yenu, mkiendekeza kuwa mnaambiwa ambiwa mtajikuta mmepotea au mmepotezwa. Wallahu wali tawfik, Allah ndiye mwenye kujua yote.
Naam, hapo kwenye ulisema kama sijui kama ni hadithi ya Mtume inasema hivyo, yule atakayemsaidia mtu kwenda kwenye jihad ni kana kwamba na yeye amefanya jihad. Kumsaidia kivipi? Mathalan, unampatia pesa na ile ngawira kumlinda kwenye vita, mambo kama hayo,
Kama vile sisi tunafanya mambo ya Zoom na dawa kupita majumbani majumbani, alafu mtu anajua hiyo harakati, yeye anasema mimi siwezi, lakini pesa yangu ya mafuta ya gari hii au sijui nini, naunga mkono kazi zenu. Hapo ndipo panapokusudiwa msaada kama huu.
hata kama yeye haji kusikiliza.
Hata kama yeye hayupo, anapata thawabu za wale wenye kufanya hiyo dawa.
Ndio. Na swali langu la mwisho namwelekea Kudra. Kudra, ni mlango kuhusu nini? Nimeingia nachelewa kidogo.
Ni mlango wa taawanu ala albirri wattaqwa, kusaidizana kuna mambo mazuri na ya uchamungu.
Wala taawanu alal ithmi wal udwan. Naam, shukran, barakallahu fik.
Na mheshimiwa, wengine mnasemaje leo? Dakika ziko nyingi, asitoki mtu akanung'unika leo bana, mambo yalikuwa mazito alafu sikuuliza.
Naam Shekhe, mimi nitapenda kuchukua tu fursa hii ya kuwakumbusha ndugu zetu ambao wanaoingia kwenye kufuatilia Zoom kunako siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano na Alhamisi na baadhi ya vipindi vingine ambavyo huwa tunaviandaa kwa umuhimu wa hadithi ambayo tumeisoma siku hii ya leo Ya kuweza kumsaidia yule ambaye anayepambania mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kutuinua na kuweza kutusaidia pia katika suala hili la kwanza. Tunakumbusha pia tuna kopo ambalo kwa Muislamu anaweza akajitolea euro 1 kwa mwezi. Hilo ni la kwanza kwa ajili ya kuweza kusaidia dawa, kuweza kufikisha dawa na kuweza kutoka kwa ajili ya kuweza kutupatia nguvu. Pia vile vile huwa tunakuwa tunahitajia baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuongoza Zoom zetu na vifaa wakati ambapo tunapofanya mihadhara. Hiyo pia ni katika jambo ambalo huwa hatutangazi sana, isipokuwa ikifikia kutangaza huwa tunajaribu kama kitu mpata fursa hii tunajaribu kufikishia. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa yuko na chochote cha kuweza kuchangia kwa kuboresha Zoom yetu na kuboresha da'wa ambayo tunaifanya, basi tunamuomba aweze kujitolea chochote na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa malipo, kama vile yuko Muislamu ambaye alijitolea kulipa hii Zoom ambayo tunatumia mwaka mzima, alhamdulillah. Ndio maana unaona hatusumbuki kila siku kwenye Zoom. Yuko Muislamu amejitolea pesa yake. Kadhalika wengine wanajitolea katika hali ya kutusaidia kupata vyombo. Ile Zoom mnaona tunafanya Afrika kila siku ya Jumamosi, alhamdulillah, ni Waislamu walijitolea vile vitu. Hatunahitajia na wengine ambao watakaojitolea baadhi ya vitu ambavyo tunakaovihitajia, tutatia kontakti zetu na pale ambapo wanaweza kutuwekea sadaka zao. Siku za nyuma tulitangaza pia, na alhamdulillah kuna Muislamu alijitolea pia, na mwingine anaweza akatuambia akatuandikia hapa tukamtafuta inbox au akatafuta pia tukaweza kumtafuta biidhnillah taala.
Naam, shukran kwa tangazo lizuri. Tunataka tuchangamkie dawa na Ulaya hapa, watu wamezubaa sana, watu wameghafilika sana, hata kama si rahisi, lakini hivyo hivyo wakiwa wanatuona majumbani mwao watashtuka, hawa nao bana, watu wachi tutazame filamu zetu za Nigeria, za kina Kanumba wa zamani huko Dar es Salaam, filamu zingine za ukafiri. Waislamu wanakwenda kikafiri kabisa yani, kwa sababu wanaenda kuangalia hizo filamu, wanazitizama mpaka wanaathirika. Tazameni filamu za kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam au sijui vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afadhali pale utapata historia, ijapokuwa sio 100 kwa 100 yale yanayohitajika kusomeshwa. Tujitahidi kina dada, kina baba, kina mama, kina tuweze kutoka katika mtihani, kwa sababu watoto wakiharibika, kila mmoja atakuja yaum alqiyamati analia, Mola wangu, watoto wangu wako wapi? Uliwaachia waharibike bana, uliwaachia waharibike, hukuwa unawakataza kuspendi masuala ya mitandao mbalimbali, hukuwa unawakaripia ibada. Mtoto anaswali alfajiri, siku moja siku nyingine haswali kwa kuwa nataka kulala, alafu unamwacha hivyo hivyo. Mrushie kidogo ile suna ya kurashia. Kuna wengine wanaogopa maji kuliko kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kutata mitume walikuwa alayhi salatu wasalam wanasifiwa kama licha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata Mtume Ismail kana yaamuru ahlahu bisalati wa zakati, bisalati, swala, amri, sio maswala madogo bwana. Ukiwa unataka uwe na watoto wako peponi, na utaingiaje peponi kama hukushughulikia watoto wako mwende pamoja? Hiyo tunamwomba Allah jalla jalalu, sisi tuliopo hapa tuwe ni mabalozi, maambasada wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tushirikiane katika kupeana uwezo wa kusafiri hapa na pale kwa ajili ya dawa. Naona hata hapa Ulaya mnaona nyinyi wenyewe kwamba kuna system ya kwenda katika majumba, kwenda kuwatibu watu majumbani. Hii kwangu inanikumbusha ile aya Allah alisema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, Nyinyi ni umma bora mliotolewa. Yani Allah alitutoa twende kwa watu. Fanya nini ya Rabbi? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakataza mabaya, watuminuna billahi, na mnazidisha imani kwa watu. Sasa ikiwa kama kupungukiwa na imani ni maradhi tena makubwa kuliko maradhi ya mwili. Sasa yale ukiwa wewe una ibada zako ukaumwa ukafa vizuri, unakwenda peponi, haujapata hasara. Lakini kama utaumwa maradhi ya duniani na unaumwa maradhi ya imani, hauna imani yote, huna matendo mema, haya khasirta dunya wal akhirah, umepata hasara duniani na akhera. Kwa hiyo hali kama hii sio ya kupuuzia. Hapa waganga, madokta, wanani wanaenda katika majumba kwa sababu wale hawawezi kwenda hospitalini. Hiyo ni dalili moja kwamba yeyote yule atakayekuwa mgonjwa, nendeni mkamtembelee, mumpatie dawa, na pengine si mgonjwa wa mwili, lakini mgonjwa wa imani. Allah tuzidishie kila la kheri. Tunaomba sadaka zenu ili na nyinyi muwe mnashiriki katika kupata thawabu kama tunavyozipata sisi biidhnillahi wa bihaulihi tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.